Endeleeni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina naitwa Ruby Charles, ni afisa mipango wilaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa jina naitwa Sauda Fundo, ni mweka hazina wa Halmashauri ya Wilaya ya Nanyumbu.
Nanyumbu, makamu mwenyekiti, waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali ya wote, labda nami nijitambulishe. Mimi naitwa Daktari Stephen Isaac Mwakajumilo. Mimi ni watu wa Mbeya, lakini kabla sijaa hapo nilikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nikiwakilisha mkoa wa Mbeya, lakini nimetumika kama mtumishi wa Benki Kuu ya Tanzania kwa miaka 30 na miezi 6 na siku 28 hadi 23. Mheshimiwa Rais kampendeza kwamba nitumike kama mwakilishi wake kwa wilaya ya Nanyumbu. Kwa ndugu zangu, nimefurahi mno. Nilikuwa napita tu kwenda kazini Benki Kuu tawi la Mtwara, lakini leo nimekuja rasmi kama ndugu yenu, kama rafiki yenu, lakini kama msimamizi wa masuala yote ya serikali ndani ya wilaya ya Nanyumbu. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais kama mkuu wa wilaya na kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Nanyumbu. Peke yangu sitaweza. Kuweza kwangu jukumu hili kunategemea zaidi ninyi, hasa madiwani na wataalamu mbalimbali wa halmashauri. Madiwani kwa upande wenu kama wenyeviti wa kamati za maendeleo kwenye maeneo yenu na kwenye kata zenu. Shughuli zote za maendeleo zinazofanyika ndani ya wilaya ya Nanyumbu hazifanyiki angani, zinafanyika kwenye maeneo ya watu ambako ni kwenye kata. Kwa wenyeviti wa kamati, mahusiano yenu na wananchi, mahusiano yenu na serikali, ndipo rahisi wa kutekeleza majukumu yetu unaweza kuwa mkubwa zaidi. Lakini wataalamu, ninyi ndio darubini. Tuweze kukimbia, tuweze kwenda, kunategemea mno na mwamko wa madiwani na wataalamu wetu. Lakini wataalamu wetu nguzo kubwa ni nini? Wataalamu wetu msukumo wao ni nini? Lakini tukiwa wote kwa pamoja, tukiwa na lengo la aina moja, Nanyumbu hii tunaiona miaka 5 inayokuja haitakuwa hivi, itakimbia. Na nasema hivyo kwa sababu ya mazingira ya Nanyumbu. Mazingira ya Nanyumbu nafikiri ni bora kuliko wilaya zote za mkoa wa Mtwara. Tuna boda, watu wanaitamani boda hii, pamoja kwamba bado haijafanywa kazi ipasavyo, lakini mnapokwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti ambao ndo diwani wa kata Masuguru, haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Na mimi napenda kazi inayokimbia, na mimi napenda watu wanaokimbia badala ya kutembea. Kama niliwakuta mnatembea basi tukimbie, kama tulikuwa tunakimbia basi tupae. Ndio mimi nategemea tunaitarajia isiwe hivi. Na mimi napenda kushauriwa, siwezi kufanya maamuzi yoyote yale bila kupata ushauri, uwe wa kitaalamu, uwe wa kijadi, uwe wa nini, kama una lugha nzuri, kama una mwelekeo mzuri mbele ya safari, mimi namsimamia, mimi nitamsimamia. Lakini ukweli wenu na uwazi wenu ndiyo faraja ya Nanyumbu, ndiyo faraja ya Nanyumbu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, waheshimiwa madiwani na wataalamu wetu, Nanyumbu nafikiri ndio wilaya kubwa kuliko wilaya zote za mkoa wa Mtwara, lakini Nanyumbu ndio eneo ina ardhi kubwa na nzuri yenye rutuba kuliko mkoa wote wa Mtwara, wilaya zote za Mtwara ndio ina mazingira bora kuliko wilaya zote. Lakini ili uweze kufanya mazingira mazuri zaidi, tunahitaji kusimama, tunahitaji kuwa wamoja. Nanyumbu hii tulionayo, ili iweze kubadilika, ili iweze kukidhi matarajio na matamanio ya nchi au wana Nanyumbu, inahitaji tuianze upya. La kwanza, Lazima tuwe na utayari wa kuwavuta wawekezaji mbalimbali kuja ndani ya Nanyumbu. Wawekezaji wakubwa, Nanyumbu inategemea kilimo, zalisha mazao mengi ambayo itasababisha Nanyumbu iweze kukusanya kodi, itasababisha Nanyumbu watu wajitegemee kiuchumi, itasababisha Nanyumbu watu waondokane na njaa na kadhalika na kadhalika. Nataja baadhi ya vitu ambavyo vinahitajiwa kufanya. Kwa mfano, Nanyumbu haina hoteli. Nanyumbu haina hoteli. Leo watu wanakufanya shughuli hapa wanakwenda kulala Masasi, kwa maana mzunguko wa hela ndani ya Nanyumbu unakuwa mdogo, kwa sababu hela zote zinakwenda Masasi. Wanakwenda kulala, wanakwenda kula kule, wanakwenda kunya kule, wanaenda kufanya starehe kule, badala ya hela ingekuwa inabaki hapa Nanyumbu, Nanyumbu ingeweza kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hoteli nzuri za kulala wageni, kula nzuri ambazo Nanyumbu itaingiza, itakusanya hela kupitia mapato. Nanyumbu hatuna maduka. Leo hii mimi kwa utafiti wangu wa siku moja niliokaa au siku mbili niliokaa, watu vifaa vya kujengea wanakwenda Masasi. Wanakwenda wapi? Masasi. Kwa maana kama kitu kilikuwa nauza shilingi 1000, utatoa shilingi 2000 hadi 3000. Gharama ya kwenda na kurudi. Bado hujala. Tunahitaji tujenge maduka ya vifaa vya umeme, vifaa vya mabomba ya maji, vifaa vya si hardware za nyumba, kila kitu kijengwe hapa ili mtu ana Nanyumbu asiende wapi? Masasi. Na kama Masasi anataka aje hapa badala ya kwenda kote kwenda Masasi. Lakini pili, hatuna taasisi zote za elimu ya juu, hata za kati, hatuna chuo chochote. Tunahitaji tujenge vyuo vya kati, vyuo vikuu. Leo ukitoka Ruvuma kwenda Mtwara, Lindi, hatuna chuo chochote kikubwa Nanyumbu singefanya. Tuna petrol station za kusuasua, petrol station za mafuta za kusuasua. Inawezekana ukienda saa 6 usiku, saa 8 ukute mafuta. Tunahitaji tuna petrol station kubwa, lakini tutafanyaje vyote hivi, Mheshimiwa Mkurugenzi? Leo tunahitaji brand huu kupanga upya mji wetu. Kama tunataka shule za sekondari mtaa wake ni huu, basi tuweke barabara hii mitaa ya kusema hii ndio kutakojenga chuo au shule, hii tutajenga hoteli, hii tutajenga viwanda, hii tutajenga maduka, huku tutajenga soko. Nani amefika Dodoma? Dodoma. Wote mmeliona soko la machinga? Kwani soko la machinga tukilijenga hapa Nanyumbu Mangaka? Na inawezekana eti mheshimiwa, si inawezekana? Lakini kuwezekana tunahitaji tuwe na lugha hii. Tukisema tunaamka saa 8 kwenye shughuli za maendeleo, Mheshimiwa DC, umechelewesha shughuli zote. Kwa muda wa kwanza ambao tunafanya Nanyumbu ibadilike ni swala la muda. Mheshimiwa Mkurugenzi, hata kwenye vikao vyako hivi tubadili muda. Tukisema ni saa 4 iwe saa 4. Tukisema saa 2 ni saa 2 ili uwahi kurudi. Leo Nanyumbu, msione kama mko nyuma, mtakuwa mbali zaidi kuliko waliowatangulia. Wenzenu watakuwa na maendeleo ya nyuma, nyinyi mtakuwa na maendeleo ya kuona mbele. Leo nimezunguka zunguka hapa Nanyumbu, kwa nini itakuwa nzuri, Mheshimiwa Diwani? Kwanza mji wenu karibu unapangwa, kila sehemu ukienda una mtaa unaonyesha barabara, hata kama ni wa vumbi, lakini mbele ya safari inaonyesha kwamba tutakuwa na barabara ya lami ambayo tayari imeshapangwa. Kwa ina maana nyumba yote inayojengwa sasa hivi imejengwa kwenye mji uliopangwa. Sehemu nyingi kuna shida kubwa, lakini mwenyekiti wa kamati upo, bwana mipango yupo. Ni lazima tujitathmini sisi wenyewe, tujitathmini sisi kwanza kwamba tunastahili au tustahili. Nachoomba kwamba mradi wote unaojengwa ndani ya eneo letu Ujenge kwa kiwango kinachoridhisha ili serikali iendelee kuleta rasilimali nyingine kwenye maeneo yao. Bibi fedha anapotoa aone, ajue kwamba fedha inakwenda kutumika ipasavyo. Bwana mipango anapoplani ajue kwamba inakwenda kutumika ipasavyo. Hii Nanyumbu, watu wataacha makazi yao kuja kukaa Nanyumbu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, leo nimekuja kufahamiana nanyi, kujitambulisha kwenu, lakini kujitambulisha nitapoongea lengo na neno lolote na kusingekuwa na maana. Kwa nataka tutakapokutana leo, nimemuomba ndugu mkurugenzi, mimi hicho kikao stahili, viatu vyangu ni vidogo kuva kwenye kikao hicho, sio cha kwangu, na nikiitisha hawatakuja, lakini nipitie kwenye mgongo. Tuitengeneze Nanyumbu yetu, tuijenge Nanyumbu yetu. Tuna Mtabaswara hapa, hapajatumika ipasavyo. Tunahitaji tujenge hoteli nzuri, maduka makubwa pale Msumbiji, soko lao la kuchukua bidhaa liwe pale, wasiende kwao. Uchumi wa Nanyumbu utakuwa kwa kasi mno. Lakini lingine, waheshimiwa madiwani, kama nilivyosema, ni wasimamizi wa maendeleo. Leo mradi umeletwa ndani ya kata yako, umeomba shilingi milioni 500 kujenga kituo cha afya. Milioni 500 haijatumika, milioni 500 imetumika milioni 200. Na wewe mwenyekiti wa kamati upo. Ilitakiwa miaka miwili au miezi 6 mradi umekwisha. Miezi miwili au miezi 6 au mwaka mmoja bado haujaisha. Mwenyekiti wa kamati upo. Unaona nyumba inajengwa ufa. Sijasema kio kile kama kimepasuka. Na hasa wa madiwani. Kwa mfano huko kwetu ambako mji umetanuka, kukuta kiwanja ni shida. Kukuta kiwanja ni shida. Wanaochangia waheshimiwa madiwani. Kuuza hata eneo la wazi. Sisi Nanyumbu, chochote tutakachokifanya, chochote tutakachokitengeneza kiwe kinakwenda na programu ya kwenye mitaa. Nchi za wenzetu wanapoanzisha mji wanatangulia miundombinu kwanza, maji, umeme, barabara, soko, shule na nini, ili mtu anapokuja anakuta kila kitu kiko tayari, yeye kazi yake ni kuingiza ndani. Sio huku kwetu nakaa hakuna umeme, hakuna barabara, hakuna maji, unajenga mwishoni halmashauri inasema hapo umejenga, tunataka kujenga barabara. Kwa hiyo tunawapa shida wananchi, tunawapa shida wananchi. Kwa hiyo mimi nirudie 24 masaa 24 huko mnapambana na changamoto za wafugaji na wakulima. Tukikaa pamoja ni swala dogo sana, linaweza kuisha ndani ya dakika 10. Sisi sote tukiwa tayari, kwa sababu ninyi ndio mnajua wanaoleta mifugo huko, wanaleta mifugo saa ngapi, inapita wapi, na nani anawakaribisha, mnajua. Mnajua. Mimi kazi yangu kama mkuu wa wilaya, la kwanza kusikiliza wananchi wanasema nini na waheshimiwa mnasema nini. Tukikubaliana kwamba ndugu zangu, tunakwenda na njia hii, tunakwenda na njia hii. Kazi ya mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ni kusimamia maamuzi ya vikao na taratibu zilizowekwa kimsingi. Sio, tunaelewana ndugu zangu? Ndio wajibu wangu ambao nitasimamia, lakini kwa kufuata ushauri wenu. Huwa sirudi nyuma tukiamua. Huwa sirudi nyuma tukifanya tukiamua. Yawezekana ukasema anaingiza mifugo, utakuwa rafiki? Ndugu zangu, utakuwa rafiki? Huwezi kuwa rafiki. Kwa naomba kila mtu popote alipo akawe mlinzi wa kweli wa taratibu tulizoziweka. Hii migogoro mingine tunafanya nini? Tunailea sisi wenyewe. Migogoro tunailea sisi wenyewe kwa kuogopa, Lakini tumekubaliana kwenye vikao na viko kwenye taratibu, viko kwenye maandishi na ni maagizo ya kubwa kuisimamia. Tunaomba tushirikiane kuisimamia, taratibu zote zifuatwe, tusimuonee mtu, tusimuonee nini mtu kwamba huyu mtu hana kitu tukamuone. Hapana, tutachuma dhambi na Mungu hatabariki. Mwenye haki apewe haki yake, asiyestahili tumwelimishe kwamba ustahili kwa sababu hii na hii na hii, ukifanya hivi utastahili. Tunaweza kufika vizuri. Ninyi mnajua vyama vya ushirika vilioko huko. Mimi sio mwenyeji wa Nanyumbu, lakini najua kwa kiasi. Vyama vya ushirika tumechangia sisi kufanya vibaya, kufanya vizuri. Mtu ameuza tani 5 za korosho kwenye vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vinatoa hela za tani 2 au 3. Tani 2 au 3 hizo hawalipi. Wanaweza kupiga nini? Chenga. Na si madiwani tu. Kwenye vikao tuseme. Kuna sisi tuwe mawakala wazuri wa kusaidia vyama vya ushirika vifanye kazi vizuri, lakini wananchi au wakulima wapate haki yao vizuri. Mashahidi wa Kangomba wanaokuja kununua mazao yetu ni wananchi, wafanya biashara tunawafahamu, wengine majirani zetu, wengine marafiki zetu. Tuwasaidie kuwaelimisha juu ya taratibu za kufuata, kwamba haya tukiyasimamia vizuri, Nanyumbu iko salama kuliko wakati mwingine wote kabisa. Huwa mimi sipendi unafiki, ndugu zangu, mimi sipendi unafiki, na unafiki ni ugonjwa, na unafiki unaua. Naomba tuongee jambo lolote ambalo tunajua lina msingi na tushauriane kutatua jambo lolote ambalo tunaona halina msingi. Mke mwingine akasema, Mheshimiwa DC, mbaya zaidi ni diwani fulani, ndio mbaya zaidi. Ameita mwita, bwana wewe ni mbaya, aliyeniambia fulani. Wewe ni mbaya, aliyeniambia ni fulani. Sasa kama kweli atajulikana kwako, kama hata jiuma uma sijui, kama hata simama sijui. Kwa nia njema kwa ajili ya kujenga Nanyumbu. Huwa tunachuma dhambi kumwonea mtu asiyekuwa na dhambi, na hasa maskini. Mtu anakuja nauma maneno kumsema vibaya mtu, au atamsema bwana mipango hapa, atamchafua, serikali inaamua kumchukulia hatua, kumbe kitu hicho hamna. Kumbe kitu hicho hamna. Sasa na mimi nitakuwa tayari kama mtu amesema afisa mpango, kama nitasema kuna hili na hili na hili na hili na hili, imekuweje? Atasema. Na mimi bahati nzuri nataka kila mtaalamu nikutane naye ana kwa ana, aniambie mkakati wake ni nini kwenye nafasi yake aliyonayo, anategemea kuifanyia nini Nanyumbu. Kama ni afisa utumishi, anisaidie programu ya kuwaboost wafanyakazi wenzie kwa kuondoa make maafisa utumishi sehemu nyingine ni watu. Anaweza kuwa na faili la mwezi mzima ameliweka kwenye draw, hana sababu zozote, kisa amesikia juu au kwa mimi nirudie tena kuwashukuru waheshimiwa madiwani kwa kunipa muda huu. Nimejitambulisha kwenu, karibuni. Nitafanya ziara ya kila kata kama inawezekana, kila kijiji. Moja ya lengo ni kufahamiana wananchi, kusikiliza kero zao na kutatua kero zao. Sasa hizo kero zinahitaji majibu ya hapo hapo. Majibu atahitaji mkurugenzi ajibu hapo hapo, majibu ajibu afisa utumishi, majibu ajibu mkurugenzi afisa mipango, majibu ajibu labda mwenyekiti wa halmashauri asaidie hapo, au jibu mwenyewe diwani kwenye kata. Hatutabeba matatizo ya watu kichwani. Kuna mengine ni ya papo kwa papo, mengine yanahitaji hatua nyingine zaidi ya hatua zaidi tutabeba.
Lakini ya kumaliza mgogoro, changamoto zinazokabili wananchi ni papo kwa papo. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana baada ya kusema asante sana.
Na nimelazimika kusimama kwanza kukushukuru Mheshimiwa DC, kama ulivyosema kwamba bado uko Nanyumbu na kimsingi una ratiba ambayo kimsingi umejiwekea katika ofisi yako kwa maana ya kuweza kuzunguka katika wilaya ya Nanyumbu kwenda kuzungumza na wananchi, lakini pia kwenda kuangalia miradi na kusimamia miradi ambayo iliyopo katika vijiji, lakini pia kwenye kata zetu. Tulikuwa tunahitaji sana na kutamani kwamba kwa maneno yako ambayo kimsingi umetuelekeza hapa, kwa maana wakati umejitambulisha tungeendelea kuwepo wote mpaka dakika za mwisho, kwa sababu radha ya maneno tulikuwa tunaitaka iendelee kubaki na kubaki nayo mpaka tunamaliza kikao. Lakini sisi tuseme kwamba na sisi pia tunakukaribisha kama baraza la madiwani, kwa niaba sisi tunakukaribisha wilaya ya Nanyumbu, na tutaendelea kukupatia ushirikiano pale ambapo kimsingi Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki, kuendelea kuwa na afya njema, taishi kulingana na mawazo yako ambayo kimsingi utakuwa unatuelekeza, na hatutoweza kutamani kuona tu kwamba yale yote ambayo kimsingi yanatakiwa na serikali, yani sisi tuende kinyume nacho. Hiyo kitu hatutarajii kabisa kama baraza letu la Nanyumbu kufanyika hivyo. Tuna matumaini makubwa na tunaona mitazamo ya kutosha sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nanyumbu, kwa maana ya kuifanya Nanyumbu ionekane kwamba sasa ni sehemu ya watu kuliko mji. Ukiangalia hiyo vision yako inaleta matumaini makubwa sana kuhakikisha kwamba watu kama wewe tungeendelea kubaka na kwamba sasa maana sisi huku akifikiaga umri fulani tuna sasa baridi tunamtoa nje tunamweka pale angalau kidogo apate joto, basi hata umri ule ungeendelea kuwepo Nanyumbu ingekuwa ni jambo jema sana, kwa sababu tumeona ni vitu ambavyo vingi sana ndani ya maono yako katika kuhakikisha Nanyumbu inaenda vizuri. Kweli umezungumzia masuala yanayohusiana kuhusu hoteli Nanyumbu. Kiukweli hatuna hoteli hapa. Yaani hii ukiangalia kama wilaya, wewe umefika tu mara moja umeiona, lakini pia umeangalia hata katika maduka yetu pia, yaani dakika moja tu umefika umeona. Lakini hata vyuo hatuna vyuo kiukweli, na kweli katika miji mingi ukiangalia inachangamka kulingana na vitu kama hivi. Nanyumbu hatuna vyuo. Sasa uwepo wa vyuo maanake kwamba hata ile mzunguko wa pesa maanake unakuwa ni mkubwa, maanake hata na wananchi pia na wenyewe watakuwa wanaweza kujipatia kipato kulingana na mzunguko wa pesa namna unavyoonekana katika maeneo hayo. Pia umezungumzia swala la viwanda, yaani vitu ambavyo kimsingi ukiviangalia kwamba sasa kama tunakuwa navyo Nanyumbu lakini pia umewazungumzia wawekezaji. Mimi nadhani kabla bado hujafika kwenye nafasi hii ambayo leo upo, hivyo vitu nadhani kwenye kichwa chako una marafiki una mimi naomba tumia kila uwezo wako, tumia kila uwezo wako. Hivi vitu ambavyo tayari umeviona, mimi naamini Nanyumbu haitakusahau kiongozi. Tambaswala ni kweli boda ile pale, lakini ukiangalia bado hatujaitumia vizuri. Na mtu akifanya kazi Benki Kuu nafikiri ni mtu ambaye yuko international. Bila shaka huko umetengeneza brandi kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi sisi kama Nanyumbu tunaamini kabisa kwamba tumepata mtu ambaye tunaamini anaweza akatutoa hapa tulipo, tukishirikiana kama ulivyoomba au kama ulivyohitaji, kwamba naamini tutakuwa vizuri zaidi uwepo wako. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi tunakushukuru, tunakushukuru sana, na naamini hii ni mapenzi yake Mungu tu, kwani wilaya si ziko nyingi.
Kwa nini ukwenda Kilolo, ukwenda wapi? Lakini Mungu
Mwenye nchi, mwenyekiti, mwenye nchi.
lakini leo Mungu mama amemsimamia akakufanya uwepo wapi? Uwepo Nanyumbu. Nadhani anayo makusudio, na makusudio yake ni kuona tu kwamba lengo hilo hilo kutusaidia sisi watu wa Nanyumbu, wewe tukishirikiana na sisi kusogea katika hatua ya maendeleo. Kwa hiyo niseme karibu sana kwa niaba ya hili baraza. Sijajua kama kutakuwa na wazo jingine, mchango wa mawazo, lakini kwa sababu alikuwa ni lengo la kuja kujitambulisha, ingetosha tu kwamba sasa